Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Leo ikiwa ni Yaumul Juma na tukiwa katika eneo hili la Mwera. Hapa mtazamaji, tupo katika Masjidi Baruti na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah anatarajia kujumuika katika Salatul Juma leo hapa na waumini wa eneo hili. Tunakuja kukuletea sehemu ya hutuba mbili ambazo zinatarajiwa kutolewa hapa katika Masjidi Baruti, na khatibu wetu wa leo ni Sheikh Samir Saidi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu mtazamaji, tustafidi na hutuba ya leo.
Kupewa uongozi hakukufanyi kwamba wewe utoke nje ya lengo, hakukufanyi kwamba wewe ujifaharishe kwamba mimi amri yangu nitakapoisema mimi kwa watu wale iwe ni yenye kusikilizwa. Haujaishia hapo, isipokuwa jukumu kubwa na ambalo utakaloenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, ulisimamia haki ya uongozi wako kwa wale ambao unaowatawalia? Je, ulitekeleza yale ambayo yalikuwa yakiwajibikwa kwako wewe kwa wale ambao ulikuwa ukiwatawalia katika wakati wako? Je, ulichukua ahadi wewe ya kutekeleza jambo hili kwa yule ambaye ulikuwa ukimtawalia? Je, umelitekeleza jambo lile? Je, umewaamrisha wao kuyaendea yale ambayo ninayoyaridhia mimi katika maamrisho yangu, ama uliwaachia tu? Uliwataka yale ambayo ulitaka wewe kupata uongozi, baada ya kuwa tayari ushalipata, kwamba watakalolifanya wao wenyewe basi mie sipo tena? Hapana. Jukumu la kiongozi ni kuwafahamisha watu hili Mungu kaliamrisha na hili Mungu kalikataza. Mengine yaliyokuwemo katika kanuni ya sheria za katika katiba, katika sheria ya nchi yatatekelezwa kwa mujibu wa vile ambavyo yanavyotekelezwa, lakini ma lam ya'mur bimaasiyatillah, muda wa kuwa hayaendi kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pamoja na hutuba nzuri iliyobeba ujumbe juu ya utawala na watawala kuwa na washauri wazuri, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah anatoa nasaha zake kwa waumini na Waislamu juu ya mporomoko wa maadili na kuhimiza jamii ya Kiislamu kuendelea kulea watoto katika maadili yaliyokuwa ni mema.
Tumefika pahala tumesahau kidogo. Leo hii watoto wanakuwa wanatembea kama wasiokuwa na wazazi, wanavaa nguo hazitizamiki, wanaweka mifumo ya miili yao haitizamiki, wengine wanafuga nywele hazitizamiki, lakini ukiangalia hao wote ni Waislamu na wanakaa kwenye majumba yetu. Tunawalisha sisi, tunawavisha sisi, na huduma zote tunazitoa sisi. Na ndio maana nimeanza na suala zima la jamii. Sasa naomba nikumbushe hapa, na hili nimekuwa nikilikumbusha sana kila ninapopata nafasi. Wazazi ndio sisi, walezi ndio sisi, tusisahau wajibu wetu, kwamba kila mmoja ana wajibu katika mambo haya, na ndio maana tumeambiwa kullukum rai wa kullukum mas'ula.
Amani ni tunu, amani ni neema. Hapa Mheshimiwa makamu wa pili anasisitiza kwa umma wa Kiislamu na waumini ambao wamehudhuria katika Salatul Juma juu ya kuendelea kuitunza amani na kuihubiri amani.
Nchi yetu hii alhamdulillah, tunaendelea kuishi kwa salama na amani. Leo ni Ijumaa, lakini ziko nchi tena za Kiislamu hawawezi kukusanyika kama hivi kwa sababu hawana amani. Wangependa waende msikitini, wangependa wakae wafanye ibada kwa wingi, lakini hawawezi kwa sababu ya kukosa amani. Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu na wananchi kwa ujumla, tuendelee kuitunza amani tulionayo kwa namna zote. Kama kuna tunu namba moja ndani ya nchi yetu ya kuitunza na kuilinda, basi ni suala zima la amani, utulivu, umoja na mshikamano baina yetu.
Siku ya Ijumaa ni siku muhimu kwetu sisi umma wa Kiislamu, na siku ya leo ni Eid. Ni siku ambayo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala Ametujalia tukusanyike katika siku ya leo kwa ajili ya kufanya ibada, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata hutuba, kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo zimekumba jamii za Kiislamu. Naam, nasi hapa leo mtazamaji, khatibu wetu ameweza kuzungumzia utawala na kuzungumzia masulia pia ambayo watawala wamebeba. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Mwera visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.